Kwa nini niende nyumba za wageni? Acha mwanaume wangu nimlete humu. Inawezekana ulimleta mwanaume wa kwanza, inawezekana ulileta mwanaume wa pili, inawezekana ulileta mwanaume wa tatu, lakini wewe unaiona ni sawa, lakini kumbe jamii inayokuzunguka haioni sawa. Kwa hiyo unapaswa kufanya nini? Pia unapaswa kubadilika. Wakati mwingine unachoambiwa kitafakari hata wewe mwenyewe. Inawezekana wewe mwenyewe ndiye ambaye ulianza kuwaonesha na ndio maana watu wakasema hivyo. Na inawezekana wakati mwingine kwamba unaowaleta sio watu, sio labda wanaume wako. Inawezekana ni watu ambao unakwenda kuwafanyia kazi, wanataka kupajua nyumbani kwako, waweze kukabidhi kazi bila kupajua nyumbani kwako. Lakini inawezekana kabisa kwamba watu tu hatujui. Kwenye nyumba yako umemleta mwanaume mara kwanza, umeleta mwanaume mara pili, umeleta mwanaume mara tatu, umeleta mwanaume mara nne, lazima mtaani watakuenezea yule.
Wawe tofauti, lakini akiwa mmoja huyo huyo inakuwa sio shida.
Yes. Sasa kwa maisha ya sasa hivi kupata mwanaume ambaye unaweza ukadumu naye mpaka uthibitishe kumleta nyumbani kwako unachukua muda mrefu. Sasa inawezekana umemleta mwanaume umekaa naye mwaka mmoja, mwaka unafuata mmeachana.
Ni kweli.
Mwanaume wa pili anataka kupajua nyumbani kwako, umekaa naye miezi 6 mmeachana. Mwanaume wa tatu anapajua kupajua nyumbani kwako, kutoka hapo mmekaa mwaka mmoja na nusu mmeachana.
Nao wote wanakuja. Dade.
Haina haja ya kupeleka mwanaume eneo kama hilo la nyumbani kwako, naambia hapana, mimi naishi kwetu, si basi.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ushauri hapo mara mbili. Kuna mara ya kwanza inawezekana kweli wanakuonea wivu, hama eneo, lakini kama inawezekana ni kweli kwamba ulikuwa unaleta wanaume nako ni vizuri, ni si vizuri, umesema nataka kubadilisha maisha, lakini wakati unataka kubadilisha maisha elewa tayari watu ushawapa sifa mbaya na desturi mbaya. Sasa utafanyaje?